Hawa ni baadhi ya wananchi tu ambao unaweza ukawaona wamepanga foleni hapa, wengine wamekuja tangu saa 12 na maeneo haya ni maeneo ya mtaa wa John Mahenge. Wananchi wamefika hapa kununua sukari, ambapo maeneo haya ni duka moja tu ambalo linauza sukari. Wengine wanasema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sukari imeadimika kabisa mtaani na wanalazimika kufuturu hata kwa kutumia chumvi mbadala wa sukari. Uko hapa tangu saa ngapi? Una matumaini kama utapata sukari hapa?
Sina matumaini isipokuwa nipo.
Mtaani kwenu sukari inauzwa shilingi ngapi?
Hakuna kabisa, hata hiyo inauza shilingi ngapi hakuna.
Kwa hiyo sasa kwenye swala la kufuturu, kwa sababu tunajua sukari inatumika sana, mnatumia nini?
Tumetumia chumvi jana na juzi.
Umefanikiwa kupata sukari, umefika saa ngapi hapa?
Sukari imekuwa gumzo, sukari haipo kabisa yani. Mpaka unakuja unaona watu yani wako population kubwa hivi na mtu ameamua kwamba yani kusimama kuanzia asubuhi mpaka saa hizi yani wanasubiri sukari. Na hapa sukari ina maana kwamba ni walivyosikia kwamba sukari inapatikana hapa, kila mtu amekimbilia hapa kuja kununua. Mimi ni mfanyabiashara wa duka Chamwino, lakini hakuna sukari. Watu wanatoka mbali, wanatoka Kilakala, wanatoka Kichangani, wanakuja mpaka Chamwino kuja kutafuta sukari. Kwa hiyo tunachukua kile ambacho ni cha kilo 14. Ukichukua kile angalau unapelekea wananchi kule kwenye maduka yetu kidogo, na wenyewe wajaribu kupata sukari, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha mfungo. Watu wanataka sukari, kwa hiyo wanakuta sukari haipo. Kwa hiyo tukichukua ile kidogo tunawasaidia wananchi wetu kupata sukari.
Maana kuadimika kwa sukari ni kwa sababu ya mfungo au kuna tatizo jingine?
No, sio kwa sababu ya mfungo tu. Huwa inatokea kuna vipindi vingine hata kama si mfungo sukari inapotea. Kwa hiyo inabidi serikali iangalie kwa mara mbili mbili kabisa kwamba hili tatizo kwa nini huwa linajirudia.
Karibu mwezi mzima sijaona sukari, na wateja wamekuwa wakizunguka maduka mbalimbali wanatafuta kitu kinaitwa sukari. Kwa kweli tunashindwa kuelewa wananchi kwamba hili tatizo limekuwa kila mwaka. Kweli serikali ijipange kuhusu swala la sukari. Ni aibu, watu mfungo wa Ramadhani wanateseka, wanakunywa uji kwa chumvi. Waangalie ni namna gani ili tatizo liishe, isiwe wimbo wa.
Tangia saa 3.
Tangia saa 3. Na utaratibu hapo ukoje mpaka uje upate sukari?
Lazima uunge foleni ndio upate sukari.
Hongera kwanza kwa kupata sukari.
Nashukuru sana.
Umefika tangu saa ngapi hapa?
Tangu saa 3 asubuhi niko hapa.
Okay. Upatikanaji wa sukari ukoje mtaani kwako?
Kule kwa shida sana, haupatikani kabisa.
Unatokea mtaa gani wewe?
Unatokea Nane Nane kule.
Nane Nane mnauza sukari shilingi ngapi?
Nane Nane kwa sukari yenyewe hamna. Walikuwa wanauza shilingi 3,200 lakini hamna, haipatikani.
Umefika tangu saa ngapi hapa? Tangu saa 12. Mtaani kwako sukari ikoje upatikanaji wake?
Ni mgumu sana.
Ni mgumu. Ushauri wako sasa wewe kwa serikali katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani ambapo sukari inahitajika sana ni upi?
Tusaidie tu kwamba watufanyie wepesi, yani watuletea sukari, maana tunapata tabu sana.
Ikiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo Waislamu duniani kote wanafunga, lakini mkoani Morogoro bidhaa ya sukari imekuwa ni bidhaa adimu sana, na kama ambavyo unaweza kuona nyuma yangu ni baadhi ya wananchi ambao wamepanga foleni, wamekusanyika kwa ajili ya kutafuta sukari. Maeneo haya ni duka moja tu ambalo linauza sukari. Jina langu naitwa Nicholas King Mwanarusi na hii Global TV.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.